Kabla ya kumkaribisha kiongozi wa msafara kutoka makampuni ya Bakhresa, katibu wa kijiji cha Kibuyu Mimba Hamisi Chapa akawaelezea wananchi dhamira ya kutembelewa na wafanyakazi hao.
Hakuna jingine, ni kujaribu kutengeneza mahusiano mema yale ambayo yeye alianzisha, na hii leo amerudi tena akiwa ametokea ndani ya kiwanda, na bahati tuna wawakilishi wenzetu kutoka kiwandani ambao tunao hapa leo. Katika hali hii ya uhusiano na uendeshaji wa shughuli zetu, naamini tutajenga ushirikiano ule ambao tumeuanzisha toka mwanzo.
Mwanafumo Mohamed ni meneja rasilimali watu kutoka makampuni ya Said Salim Bakhresa na ni mkuu wa msafara wa wafanyakazi hao.
Tunataka mahusiano yaliyopo yaendelee kuboreshwa kwa sababu naamini kwamba mahusiano yataendelea kuboreshwa kama ambavyo nimetangulia kusema pa mwaka 2016 kulikuwa na kikao kama hiki 19, samahani. Kwa hiyo ni katika maendelezo ya mahusiano, ndio maana tumekuja. Kama ingekuwa mahusiano hayapo vizuri, maana tungesema kwa nini tuende Kibuyu Mimba tena, tunaweza tukafanya hata sehemu nyingine.
Naye mbunge wa jimbo la Bagamoyo ambaye awali alikuwa ndiyo msimamizi mkuu kwenye mradi huo ametoa pongezi kubwa kwa makampuni ya Bakhresa kwa kuwa na moyo walioonyesha.
Tuwashukuru kabisa kabisa wenzetu wa Azam Pay pamoja na Bakhresa Group of Companies kwa kile ambacho watakitoa. Nirudi upande wa ndugu zangu wa Bakhresa Group of Companies. Kwanza ningependa niwashukuru sana. Niwashukuru na kuwapa pongezi kwa moyo wenu mlioonyesha.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa eneo hilo, Mohamed Zuberi.
Sisi kama wananchi tulikuwa tunaomba mkishirikiana na mheshimiwa mbunge mtusaidie kwenye kupata hili eneo, tuhalalishiwe ili kila mkija mtukute.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.